Kwa majina naitwa Mwalimu Kitimbu Twaha Ismaili kutoka Edukea TZ. Nipo hapa leo katika kuwafikishia mada ya mjengo wa tungo, mada ya pili kidato cha tatu Kiswahili, katika somo la Kiswahili. Katika mada yetu itahusisha vipengele kama vile kipengele cha kwanza inabidi tuweze kujua maana ya tungo pia na aina za tungo. Kipengele cha pili, maana ya neno, kirai, kishazi na sentensi. Lakini ya tatu tuweze kutambua kuhusiana na sifa za kirai, kishazi pamoja na sentensi. Tukianza na kipengele cha kwanza ambacho chenyewe tunakuja kuelezea kuhusiana na maana ya tungo. Tungo ni nini? Tungo ni neno ambalo huundwa na vipashio vidogo vidogo zaidi ya neno ambayo Tungo ni kipashio cha kisarufi kinachoundwa na kuunganishwa na vipashio vidogo vidogo vilivyo chini yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na tungo, tunasema kwamba tungo ni kipashio. Kwanza tujue kwamba tungo ni kipashio cha kisarufi ambacho hiki kipashio kimeundwa na vipashio vidogo vidogo ambavyo vipo chini yake. Kwa namna gani? Katika tungo yenyewe imebeba vipashio vidogo vidogo kama vile neno, kirai, kishazi na sentensi. Kwa hiyo hivi vipashio vinapounganishwa vinatengeneza kitu kinachoitwa tungo. Kutokea hapo ndipo tunapata aina mbalimbali za tungo. Katika aina za tungo tunaweza tukawa tuna aina za tungo kutokana na hivyo vipashio ambavyo tumesema vimeunda tungo. Katika aina ya kwanza tumesema kuna tungo neno, lakini pia aina ya pili kuna tungo kirai, aina ya tatu kuna tungo kishazi, pamoja na aina ya mwisho ambayo ni tungo sentensi. Taanza kuangalia moja baada ya kingine. Tungo kirai ni nini? Tungo kishazi ni nini? Tungo sentensi ni nini? Pamoja na tungo neno ni kitu gani? Tukianza na kipashio kidogo kabisa ambacho ni tungo neno. Tungo neno tunasema ni tungo ambayo huundwa na vipashio vidogo zaidi ya neno ambayo ni mofimu. Kwa hiyo tunapozungumzia tungo neno, hii ni tungo ambayo imeundwa na vipashio vidogo kabisa. Vile vipashio vidogo kabisa ambacho kama ni mofimu vinapounganishwa hivi ndo vinatutengenezea tungo, aina ya kwanza ya tungo ambayo ni tungo neno. Mfano, katika neno anacheza, ili neno anacheza limeundwa na mofu mbalimbali. Katika neno anacheza kila mofu inabeba maana. Katika neno anacheza, a imebeba nafsi, a inabeba nafsi, lakini na yenyewe inaonyesha wakati uliopo. A, lakini chez yenyewe ni mzizi wa neno, lakini a ya mwishoni ambayo tunasema hiki ni kiambishi tamati maana. Kwa hiyo kupitia hizi mofu a, na, chez na a ndivyo vinavyotengenezea tungo ya kwanza ambayo ni tungo neno. Mfano wa pili tunaweza tukachukulia katika neno anakula au tuseme wanakula. Katika neno wanakula, ile wa ya kwanza, lakini pia kuna na, kuna wanacheza, kuna cheza, alafu kuna a. Katika neno wanacheza tunaweza tukaona kwamba katika wa hii inaonyesha ni nafsi.
Hii ni nafsi ambayo nafsi ya kwanza uwingi, lakini pia na ni wakati. Je, ni wakati gani? Hii inaonyesha ni katika wakati uliopo, na inaonyesha wakati uliopo kwa kipindi hiki. Lakini chez ule ni mzizi wa neno, ambao mzizi wa neno tunasema mara nyingi huo haubadiliki. Hata neno kalivunja vunja vipi, huo mzizi unabakia vile vile. Kwa hiyo chez ni mzizi wa neno, lakini a ya mwisho hicho ni kiambishi tamati ambacho chenyewe kinakamilisha maana ya neno nzima. Kwa hiyo hicho ndo kipashio cha kwanza cha nini? Cha tungo, ambacho tumesema ni nini? Tungo neno. Kama hapo tumeona mfano wetu kwamba anacheza, lakini pia anaimba. Hii ni mifano ambayo hii tunakuta tumeundwa na a ya kwanza ambayo inaonyesha ni nafsi, lakini pia kuna na ambayo inaonyesha ni wakati, kuna chez mzizi, kuna a kiambishi tamati maana, lakini pia katika anaimba ni hivyo hivyo. Tuje kuangalia katika kipengele cha pili ambacho ni aina ya pili ya tungo, tunaita tungo kirai. Katika tungo kirai nasema ni kipashio cha kimuundo chenye neno moja au zaidi, lakini ambacho hakina muundo wa kiima na kiarifu. Tunapokuja kwa katika kirai sasa, tunahama katika neno, tunaangalia muunganiko wa neno na neno, ndio ambao tunatutengenezea kuunda nini? Kuunda kirai. Katika kirai hatuna muundo wa kiima na kiarifu. Kirai chenyewe kinakuwa kinajitegemea tu na mara nyingi hakitoi taarifa kamili. Mfano katika kirai anacheza. Anacheza ni kirai ambacho chenyewe haukitoi taarifa kamili. Umesema tu anacheza. Nani ambaye anacheza? Je, ni mtoto? Ni mwalimu? Ni nani ambaye anacheza? Au unaweza ukasema tu Juma, kirai Juma. Je, hicho kirai Juma kinaonyesha ni Juma amefanya nini? Je, Juma anasoma? Juma anakula? Juma amefanya nini? Yaani hakitoi taarifa kamili, chenyewe kinakuwa kinadokeza mada, kinadokeza tu mada ambacho mtu unashindwa kupata taarifa kamili kwamba je, hicho kitu ambacho kimezungumziwa kimefanya nini? Yaani hatima hicho kitu ni nini? Kwa hiyo katika nini, katika tungo kirai tuna mifano. Kwa mfano kama ukisema mtoto mzuri, mtoto mzuri ni kirai. Hiki ni nini? Kirai. Hiki kirai mtoto mzuri. Je, hiki kirai mtoto mzuri. Haya, huyo mtoto mzuri amefanya nini? Kwa hiyo hiki kirai mtoto mzuri kinashindwa kutoa taarifa kamili. Tukija kwenye aina ya tatu ya tungo, tuna tungo kishazi. Katika tungo kishazi tunasema kishazi ni tungo yenye kitenzi ambacho chaweza kujitosheleza na kujikamilisha ujumbe uliokusudiwa na nani? Na mzungumzaji. Kwa hiyo katika kishazi hapa tunaona kwamba kunakuwa na kitenzi. Hicho kitenzi chenyewe kinakuwa kinajikamilisha kimaana, yaani maana iliyokusudiwa inakuwa inafikishwa kama ilivyo kwa msikilizaji. Kwa mfano, msemaji anaweza akasema mtoto mzuri anasoma kitabu. Ukisema mtoto mzuri anasoma kitabu, tunaona katika hiki kishazi chenyewe kwanza kina muundo wa kiima na kiarifu. Naona kwamba kina muundo wa kiima na kiarifu. Ukisema mtoto mzuri, hicho ni kiima. Lakini unapoanza katika kitenzi, anacheza vizuri, mtoto mzuri anacheza vizuri, katika neno mtoto mzuri hicho ni kiima. Lakini unapoanza anacheza vizuri, hiki ni nini? Ni kiarifu. Chenyewe kinakuwa kinatoa taarifa kuhusiana na nini? Na kiima. Katika hiyo kitungo kishazi tumesema kwamba yenyewe inakuwa ina pande mbili, sehemu ya kiima na kiarifu. Kama tulivyoona katika kiima kwamba yenyewe kiima kinaweza ikabebwa na neno ambacho ni nomino, lakini pia inaweza ikabebwa pia na kivumishi. Lakini kwa pale tu kinapoanzia kitenzi na kuendelea, hiyo sehemu ni ya kiarifu ambayo yenyewe inakuwa inatoa taarifa kuhusiana na nini? Na nomino au kivumishi. Tunakuja kuangalia katika aina ya tatu, ambayo aina ya tatu ya tungo ambayo ni nini? Ni sentensi. Sentensi tunasema ni kifungu cha maneno. Sasa hapa tunapoangalia katika sentensi, tushaanza kuangalia ni nini kifungu cha maneno. Kuanzia neno moja na kuendelea, chenye muundo wa kiima na kiarifu, lakini kinacholeta maana kamili. Sasa katika sentensi hapa tunakuja kupata maana kamili. Yenyewe inakuwa na muundo wa kiima na kiarifu kama tulivyoona katika kishazi. Lakini katika sentensi hapa inakuwa hii sentensi inakuwa ina maana kamili. Kama haina maana kamili, hiyo hatuwezi tukaita kama nini? Sentensi. Maana kamili ni ipi? Ni ile maana ambayo mtu akisema msikilizaji anaweza kuelewa kwa haraka, akaweza kungamua kwamba huyo mtu alikuwa anamaanisha kitu gani. Mfano, Juma anakwenda sokoni kununua matunda. Katika neno Juma anakwenda sokoni kununua matunda, tunaona katika hii sentensi yenyewe kwanza inakuwa ina sehemu ya kiima na kiarifu. Sehemu ya kiima ni ipi na sehemu ya kiarifu ni ipi? Katika sehemu ya kiima tunasema Juma, neno Juma kwanza ni kiima, lakini unapoanza katika kitenzi anakwenda sokoni kununua matunda, haya maneno yote yametengeneza kiarifu ambacho yenyewe yanatoa taarifa kuhusiana na Juma. Kwa hiyo neno amekwenda sokoni kununua matunda, anakwenda ni kitenzi, sokoni ni shamilisho, lakini pia kununua ni kitenzi, pia matunda ni pia ni nini? Shamilisho. Kwa hiyo haya maneno yote yanatoa taarifa kuhusiana na Juma. Hizo ndo aina za tungo katika aina za tungo ambazo zenyewe zipo nne. Tumesema kuna tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi, lakini pia tungo sentensi. Sasa tukitoka katika hizo aina tuje kuangalia aina moja baada ya nyingine. Katika aina ya kwanza tumesema kuna aina ya tuanze na tungo kirai. Anasema kama tulivyoona maana ya tungo kirai ni nini, sasa tuje kuizungumzia kwa ujumla. Dhana ya kirai inatokana na aina za nini? Za maneno. Kwa hiyo tunapata aina za kirai kulingana na aina za maneno. Katika kirai, ili kuweza kubaini aina fulani za kirai, ni lazima turejelee aina za maneno. Kwa hiyo aina za maneno ndizo zinazotupatia aina fulani ya kirai. Tuna aina saba za maneno katika Kiswahili kulingana na wataalamu mbalimbali wanatuambia kwamba kuna aina saba za maneno. Kuna kirai, kishazi, no, kuna nomino, kuna kivumishi, kuna kiwakilishi, kuna kiunganishi, kuna kielezi, kuna kitenzi. Kwa hiyo kutokana na aina hizo ndizo ambazo zinatuletea kuwa na aina ya nini? Ya kirai. Neno kuu ambalo yanatawala katika hilo neno au katika hiyo sentensi ndilo ambalo linatupatia aina fulani ya kirai. Katika kirai tunaangalia neno ambalo lipo kushoto mwa hiyo sentensi, ndilo neno kuu na ndilo neno ambalo litatawala na kutupatia aina fulani ya kirai. Kwa namna gani? Tukisema kwa mfano Juma anasoma kitabu, yote hii Juma anasoma kitabu, tukisema Juma Tumeanza na neno nini? Juma. Kwa hiyo hii yote Juma anasoma kitabu, yote ni kirai nomino. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno lililotawala ni nomino, ambayo nomino imo imeanzia kushoto mwa nini? Mwa hiyo sentensi yetu. Mfano wa pili, anacheza. Anacheza peke yake ni kirai kitenzi, anacheza. Lakini pia hata kama tukiongezea maneno mengine kama anacheza vizuri sana, ile anacheza vizuri sana, yote ili inaweza nikawa ni nini? Ni kirai kitenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno ambalo limetawala katika hiyo sentensi yetu limekalia upande wa nini? Wa kushoto, anacheza, ambalo limeanza anacheza vizuri sana. Kwa hiyo anacheza, hiki kitakuwa ni kirai kitenzi. Lakini tukisema vizuri vimepotea, vizuri vimepotea, hii ni unaweza tukasema kwamba hii aina gani ya kirai? Tunasema ni aina ya kirai ambacho ni kirai kivumishi. Kirai kivumishi kwa sababu gani? Kwa sababu neno ambalo limeanza, neno ambalo limetawala katika hiyo sentensi ni kivumishi. Kusema vizuri vimefanyaje? Vimepotea. Kwa hiyo hili neno lote ni nini? Kirai kivumishi. Kwa hiyo kutokana na huo ufafanuzi mfupi, sasa tuje kuangalia aina za virai ambazo tumesema hizi aina za virai tunazipata kulingana na neno ambalo limetawala. Tuna aina ya kwanza kirai nomino, lakini pili tuna kirai kitenzi, tuna kirai kivumishi, kirai kielezi, kirai kiunganishi. Tuje kuangalia kimoja baada ya kingine. Je, hicho kirai kivumishi ni kipi na kirai kitenzi ni kipi? Tukianza na kirai nomino, tunasema katika kirai nomino neno kuu linalotawala kirai hicho ni nomino. Kirai nomino, neno kuu ni nomino ambayo yenyewe inakuwa inaanza katika upande wa kushoto mwa hiyo sentensi. Mfano, kusema Juma anakula, ili neno Juma peke yake ni kirai nomino, au hata ukachukua neno zima Juma anakula ukaliunganisha lote linakuwa ni kirai nomino. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno Juma ndilo ambalo limetawala katika nini? Katika hiyo sentensi yetu. Kwa hiyo Juma anakula pekee inaweza ikawa ni kirai nomino. Juma kama Juma inaweza nikawa ni kirai nomino, lakini pia tukisema Juma anakula kwa ujumla, hicho chote ni kirai nomino. Lakini unaweza ukasema Asha anasoma. Asha anasoma, nasema hiyo pia ni nini? Ni kirai nomino. Kwa sababu gani? Neno ambalo limetawala ni nini? Ni nomino ambayo ni Asha. Mfano mwingine unaweza ukasema gari lililopata ajali limeharibika. Gari lililopata ajali limeharibika, tunasema kwa mfano hii neno gari, katika neno gari lililopata ajali. Kwa hiyo lile gari inaonyesha hiki ni nini? Ni kirai nomino ambayo ni nini? Ni gari. Kwa hiyo yote gari limepata ajali, yote inaweza ikawa ni kirai, lakini kirai gani? Ni kirai nomino. Kwa sababu gani? Neno ambalo limetawala ni nini? Ni nomino. Tukiangalia pia mfano mwingine tunaweza tukasema kwamba Asha na Juma wanakula. Asha na Juma wanakula. Kwa hiyo Asha na Juma ukaviunganisha vyote kwa pamoja, Asha na Juma ukalichukulia kama ni neno moja, Asha na Juma wanakula. Hiki ni kirai nomino kwa sababu neno ambalo limetawala ni neno ni nomino ambayo ni nani? Asha pamoja na Juma. Hiyo ni mifano katika kirai nomino. Tuje kuangalia katika aina ya pili ya kirai ambacho ni kirai kivumishi.
Tuna kirai kitenzi. Kirai kitenzi ambacho katika kirai kitenzi tunasema neno kuu ambalo linatawala hicho neno kuu ambalo linatawala tunasema ni nini? Ni kitenzi. Kwa hiyo hichi kitenzi ndicho ambacho kinaweza kutupatia nini? Aina ya kirai. Mfano, anacheza. Anacheza ni kitenzi, lakini pia ili neno anacheza ni kirai. Mfano mwingine, anaimba. Anaimba ni neno, lakini pia hii neno ni kirai. Kirai gani? Ni kirai kitenzi ambacho kinaonyesha jinsi mtu anavyofanya hicho kitendo. Anacheza vizuri. Anacheza kwa sababu gani? Anacheza vizuri, kirai kitenzi, neno ni nini? Lililotawala ni anacheza. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mzizi, tunaweza tukawa na kitenzi ambacho chenyewe kimebeba maneno mengine ndani yake. Tunachokiangalia kikubwa ni aina gani ya neno ambalo limetawala katika hiyo sentensi yako au katika hicho kirai chako, katika hiyo tungo yako. Tumesema kwamba anacheza vibaya. Kwa nini tunasema kwamba anacheza vibaya ionekane ni kirai kitenzi na isiwe kivumishi? Kwa sababu neno ambalo linatawala ni neno ambalo limetawala ni kitenzi ambalo limeanzia upande wa kushoto mwa hii tungo yetu. Kwa hiyo anacheza vibaya lote ni kitenzi, lakini pia unaweza ukasema kwamba anacheza vibaya ikawa chote hiki ni nini? Kirai kitenzi. Au ukikutana pia tu na neno anacheza, hilo pia ni kirai kitenzi. Hiyo ni kirai kitenzi, ni aina ya pili ya kirai ambacho ni kirai kitenzi. Tuje kuangalia katika aina ya tatu ya kirai kitenzi. Aina ya tatu ya kirai ambacho ni kirai kivumishi. Katika kirai kivumishi tunasema aina hii ya kirai ni aina ambayo neno kuu ambalo linatawala ni nini? Ni kivumishi. Kwa hiyo katika aina hii ya pili ya aina hii ya tatu ya kirai ambacho ni kirai kivumishi, yenyewe tunaangalia kwamba neno ambalo limetawala ni kivumishi. Kwa namna gani unaweza ukatambua kwamba katika hii sentensi yangu neno kuu ambalo limetawala ni kivumishi? Kwanza lazima uweze kutambua kivumishi ni nini, ndipo uweze kujitabanabaisha kwamba hii sentensi hii tungo yangu ni tungo ambayo inaelezea kuhusiana kirai kivumishi. Kivumishi kwanza, ili ni neno ambalo linavumisha au linatoa taarifa kuhusiana na nini? Na nomino. Kuna baadhi ya sentensi utakuta kivumishi kama kivumishi kimesimama peke yake. Ni kwa namna gani sasa unaweza ukatambua kwamba hiki kivumishi chenyewe kumbe kinatoa taarifa kuhusiana na nomino fulani? Ni vile viambishi ambavyo vimebebwa katika vivumishi ndivyo vitaweza kukujulisha kuwa hicho kivumishi kinaelezea kuhusiana na kitu fulani. Mfano, neno vizuri vimepotea. Hii neno vizuri, ili neno vizuri inaonyesha kwamba huko nyuma yake kumbe kuna kitu kinazungumziwa ambacho ni nini? Nomino kapa. Vizuri, kwamba vizuri vinaweza vikawa viatu, au vizuri vinaweza vikawa viazi, au vizuri vinaweza vikawa vizuri pia vinaweza vikawa nini? Vyakula. Kwa hiyo kumbe hii neno vizuri kuna nomino ziwa. Kwa hiyo sasa unapoona neno vizuri vimepotea, kumbe hii vizuri tunasema kwamba limetoa taarifa kuhusiana na nomino, lakini pia inaweza kutujuisha kwamba aha, kumbe katika hiyo tungo yetu ni kirai ambayo aina hii ya kirai ni kirai kivumishi ambacho ni nini? Ni vizuri. Au unaweza ukasema mfano mwingine, vibaya vimeharibika.
Ili neno vibaya ni kirai nini? Kirai kivumishi, ambacho hiki kirai kivumishi vibaya inaelezea kuhusiana na nomino kapa ambayo imefichwa. Hiyo nomino yenyewe inakuwa hiyo nomino ambayo imefichwa inaweza ikawa katika hiyo nomino vibaya, je, ni nini? Ni viatu, inaweza ikawa ni viatu au vibaya viazi au vibaya, yani kitu chochote kile ambacho chenyewe kina upatanisho wa kisarufi na nini na vibaya. Tukija kuangalia kwa mfano katika mfano mwingine katika kirai kivumishi unaweza ukasema kwamba mzuri amefariki. Mzuri amefariki, hiyo ni nini? Kirai kivumishi ambacho chenyewe kimebebwa na nini? Mzuri, ambacho chenyewe ni nini? Kivumishi. Tuje kuangalia katika aina ya nne ya kirai, kirai kielezi. Tumesema kwamba katika hivyo virai neno kuu linalotawala ndilo neno ambalo linalotupatia aina fulani ya kirai. Katika kirai kielezi neno kuu linalotawala ni nini? Kielezi. Na tunajua kwamba kielezi ni yale maneno ambayo yanakuwa yanatoa taarifa kuhusiana na nini? Na kitenzi, au yanaelezea kuhusiana na kitenzi. Mara nyingi kielezi kinaweza kikawa kinatoa taarifa kuhusiana na kitenzi, lakini pia kinaweza kikawa kinatoa taarifa kuhusiana na kivumishi. Unapokiona kielezi chenyewe kinaweza kikatokea katika pande zote mbili. Kinaweza kikatokea katika pande za kiima, lakini pia katika pande za nini? Za kiarifu. Kikitokea katika kiima yenyewe kielezi kinakuwa kinatokea mara baada tu ya kivumishi. Mfano ukisema mtoto mbaya anakula vibaya. Kwa hiyo mtoto mbaya hiki ni kivumishi, lakini anakula vibaya, vibaya ni kile nini? Ni kielezi. Kielezi kwa namna gani? Kinatoa taarifa kuhusiana na kitenzi, yani namna mtoto anavyokula. Kwa hiyo katika sentensi yetu ni kwa namna gani tunaweza tukabaini kwamba hiyo neno lina kirai kielezi. Tunasema kirai kielezi kinasimama mara tu baada ya kinini? Kivumishi au kitenzi. Kwa hiyo katika sentence, katika tungo yetu anasoma vibaya. Ili neno vibaya ni kirai kielezi. Kwa sababu gani? Yenyewe kinakuwa kinatoa taarifa kuhusiana na nini? Na neno anasoma. Kwa hiyo kama utakutana na sentensi ambayo inaelezea kuhusiana na kirai kielezi, ni kwa namna gani unaweza kubaini kirai kielezi anasoma vibaya? Huku inaweza ikawa imeongezewa na maneno mengine kama anasoma vibaya sana. Katika neno anasoma vibaya sana inaweza ikawa anasoma vibaya sana kitabu. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo vimeongezewa katika upande huu tunasema vimebebwa na nini? Na neno kielezi vibaya. Vibaya inabeba na maneno mengine, kwa hiyo ni kirai kielezi. Mfano kielezi, mtoto anasoma vizuri, vizuri ni kirai kielezi. Lakini pia unaweza ukasema kwamba anakula vibaya, vibaya vikielezi. Lakini pia unaweza ukasema kwamba anasoma haraka haraka. Neno haraka haraka ni kielezi. Kwa hiyo tuje kuangalia katika aina nyingine ya kirai ambacho ni kirai kiunganishi. Neno kuu linalotawala katika kirai kiunganishi ni nini? Kiunganishi.
Kiunganishi tunasema ni yale maneno ambayo yanaunganisha kati ya neno moja na neno lingine au nomino moja na nomino nyingine. Kwa mfano tunaweza tukawa na tunasema Juma na Asha. Juma na Asha, neno na hiki ni kiunganishi ambacho chenyewe kinaunganisha Juma pamoja na Asha. Hii na. Kwa hiyo hii Juma na Asha, hii na tunasema hiki ni kirai kiunganishi. Kwa sababu gani? Kirai kiunganishi chenyewe kinakuwa kinafanyaje? Kinaunganisha kati ya Juma pamoja na nini? Na Asha. Lakini pia tuna maneno mengi sana ya nini hivyo viunganishi. Mama anakula na baba anasoma. Ile na ambayo itakuwa inaunganisha kati ya baba anakula na mama anasoma. Kwa hiyo na yenyewe inaonyesha kwamba ni muunganiko kati ya baba pamoja na nani? Na mama. Kwa hiyo hiyo inatupatia kirai kiunganishi. Sasa je, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakutanabaisha au kukujulisha kwamba iko ni kirai nini? Kirai katika tungo. Kwa mfano kama umekutana tu na tungo, ni vitu gani sasa ambavyo vinaweza vikakujulisha kwamba hiyo nini ni tungo kirai? Zipo sifa za kuangalia katika tungo kirai. Katika tungo kirai, kwanza sifa yake kuu iki katika hii tungo kirai hakina muundo wa kiima na kiarifu. Tungo kirai hii hakina muundo wa kiima na kiarifu. Unaweza kukutana na neno tu Juma anasoma au anacheza au ana nini, hizo vyote pia lenyewe linaweza likawa kama ni neno, lakini pia inaweza ikawa kama nini kirai. Ni kwa namna gani sasa hapo tumesema kwamba Juma anakula, asikupigia hili neno lote mstari, kwa sababu tunalozungumzia ni kirai. Tunasema kirai hakina muundo wa kiima na kiarifu. Kwa hiyo katika hii tungo yetu tuna virai viwili, tuna Juma lakini pia tuna ambayo kirai nomino, lakini pia tunaweza tukasema anakula, tukapigia mstari hapa ikawa ni kirai kitenzi. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo kuna hakina muundo wa nini wa kiima na kiarifu. Sifa nyingine, hakijitoshelezi kimaana. Yaani unapokutana na kirai chenyewe hakijitoshelezi kimaana. Kinadokeza tu. Kwa mfano unaweza ukasema Juma au anasoma. Neno anasoma ikawa limeishia tu hapo, anasoma, mtu anashindwa kuelewa anasoma nini, kitabu au anasoma nini, anasoma kitu gani, mtu anashindwa kuelewa. Kwa hiyo yenyewe inakuwa haitojitoshelezi kimaana, au unasema haitoi ile taarifa kamili. Lakini kitu cha tatu, nasema neno kuu ndilo linalotupatia aina ya kirai. Katika aina za virai, neno kuu tumesema ndilo ambalo linatupatia aina ya kirai, na hilo neno kuu, kitu cha msingi cha kuelewa kwamba hilo neno kuu linakaa upande wa kushoto wa neno lako katika tungo yako. Kwa mfano tuna hapo, kwa mfano unaweza kusema anacheza vibaya. Neno kuu ni kama ni kirai, tunataka kusema kwamba hiki ni kirai kitenzi, basi neno lako kuu ni ili anacheza. Lakini pia kama unataka kupigia mstari katika vibaya, basi itakuwa hiki sio kitenzi, sio kirai kitenzi tena, kitakuwa ni kirai nini? Kielezi, ambacho chenyewe kitakuwa kinaelezea kuhusiana neno anacheza. Kwa hiyo neno kuu tumesema ni lile neno ambalo linakuwa linakaa upande wa kushoto, itakuwa linakupa aina fulani ya kirai. Hilo ni maelezo ambayo yanahusiana na mjengo wa tungo, lakini katika kipengele cha nini? Cha kirai. Kutokea hapo tuje kuangalia sasa maswali ambayo tunaweza tukawa tunaweza kuyabainisha katika aina hii ya tungo ambayo tumesema ni tungo kirai. Swali linatuambia kwamba bainisha aina za kirai katika sentensi zifuatazo. Hapa tuna aina mbalimbali za sentensi ambazo zenyewe zinaweza tukaweza kubaini ni aina gani ya kirai.
Mfano katika tungo ya kwanza, mtoto, tungo mtoto. Je, hiyo tungo mtoto ni aina gani ya kirai? Lakini pia wanacheza vibaya. Katika hii wanacheza vibaya unaweza ukabainisha ni aina gani ya tungo. Ni aina gani ya tungo kirai ambayo imeunda neno wanacheza vibaya. Hapa haujafungwa. Unaweza ukawa umesema kwamba ili neno wanacheza vibaya, wewe unapoangalia kwamba hilo neno tumesema kwamba kile kirai ndicho ambacho neno kuu ndilo ambalo linatawala, inaweza katupatia aina fulani ya kirai. Kwa hiyo unaweza kutubainishia hapa katika hiyo. Lakini pia vizuri vimepotea, vizuri vimepotea, unaweza kutubainishia ni aina gani ya nini ya kirai. Lakini pia Juma ni mwanafunzi, Juma ni mwanafunzi, unaweza ukatuambia kwamba hiyo ni aina gani ya kirai. Je, ni kirai nomino, kirai kitenzi, kirai kivumishi au kirai kiwakilishi? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maswali ambayo tunaweza tukakutana nayo katika nini? Katika kipengele cha tungo kirai.